Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Harmonize aliweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram story, ameandika maneno mengi sana, lakini tunasema main point au key of the point ni kwamba analalamika, anafanya kazi kwa bidii, lakini kipato anachokipata si kile anachokitegemea. Kuna mtu mwingine beyond, kuna mtu mwingine nyuma ambaye anachukua kipato chake. Ndio maana nikauliza, je, ukiangalia msanii kama Harmonize anaweza akaibiwa pesa zake au akachukuliwa pesa zake, kwa sababu wengi wanamtupia mpira kwa ile ofisi ambayo ameweza kutokea kabla hajakuwa peke yake kama Konde Boy au Konde Gang.
Kwa Harmonize kwa pale alipofikia sidhani kama inawezekana hivyo. So ni mtu ambaye anajua vizuri alivyotoka kule, sidhani kama eti ulaba wakati upo kule kwenye lebo ya Wasafi huenda ikawa hivi na happen kwa sababu yuko chini ya management. Lakini sasa hivi sidhani, kwa sababu Harmonize naye ni mtu ambaye hapoi, anapenda kuzungumziwa mara kwa mara. Kwa hiyo huenda akawa amefanya vile kwa sababu tu ya kuzungumzia, kama unavyoniuliza kuhusu hilo swali, umeona bana. Lakini huenda ikawa kweli pia, kwa sababu vitu hatujui. Umeona, kila mtu ana uwezo wake. Sasa mtu kwa sababu kuna Mnigeria mmoja huyo alikuwa gerezani, lakini bado anaitwa Push sijui nani, alikuwa gerezani lakini aliweza kuiba hela katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo inawezekana kweli alichokisema kina usahihi, lakini pia inawezekana kisiwe na usahihi, kwa sababu Harmonize ni mtu wa entertainment. Harmonize anajua Watanzania wanataka nini. Watanzania ni watu ambao kila wiki wanataka wape kitu kipya wa kuzungumzia. Kwa hiyo Harmonize anaweza kufanya hivyo, na ndio maana anaendelea kusurvive. Na sanaa sasa hivi tofauti na sanaa zamani. Sanaa zamani watu walikuwa wanajulikana sana kwa sababu tu ya kazi, yani bumper to bumper, wakatua hivi, Latifa wangu tu mami, mwingine katua hiki. Lakini sasa hivi watu hawataki, zingine hata sio nyimbo nyingi, lakini ukaendelea tu na kiki, una survive, watu wanapata show. Kwa hiyo ni kitu ambacho wasanii wengi wamelijua, kama kina Diamond, kina Harmonize wanajua. Ndio kila siku kiki mpya. Mara Diamond kaachana na Zuchu leo, kesho kamnunulia cheni. Kwa hiyo unaona zile mara sijui ukafanya hivi, ukafanya hivi. Kwa hiyo unakuta sasa hivi wasanii chochote kinachotokea, yani msanii kama sasa hivi wasanii wa sasa hivi ni kwa zaidi ya wanasiasa. Yani wasanii tumekuwa waongo kuliko wanasiasa. Lakini kutokana na situation iliyopo inatupelekea tu hivyo. Kwa hiyo kinachokiona kwa wasanii tukiamini kwa asilimia 10 alafu 90 tufikirie kweli au umeona bana. Kwa huenda kweli kwa hivyo kwa Harmonize au kaamua tu kufanya hivyo. Kimi sidhani Harmonize ni msanii mkubwa na management nzuri, sidhani kama management yote mtu anaibiwa siku zote asiseme aje kusema juzi. Ah, come on. I'm not sure about that. Yani.
Bwana, pia uliweza kupredict, tunasema kwamba uliweza kutoa njozi kwamba Harmonize na Kajala watakuja kuachana tu, hawato stay for long, lakini tunaona hili ime happen. Je, hii ni moja kati ya kiki kutengeneza tension au imekuwa kweli kabisa? Ni kweli?
Aye, kuachana viachana, unashono na naona mtu ukikaa tu ukiangalia kitu unajua bwana hichi kitu fulani kinakuja kitu fulani. Yani kitu yani sijui kila mtu kuna namna ambayo amebarikiwa. Mimi nimebarikiwa nikimwona tu mtu siku ya kwanza siku ya pili najua mtu atakuwa kwa nani. Mara nyingi nakuwa na shauri bwana unaweza kama maarufu. Lakini bwana kitu chako kifanye kitu fulani. Mimi nashukuru Mungu na maono hayo. Najua mahusiano hamna kitu. Kwa hiyo kwa chama nilisema na kweli kime happen. Na vitu vingi ambavyo tunavionaga wakati mwingine sio kitu naweza nikizungumza na kisema kiki kina happen. Kwa hiyo lakini pia ndo asili ya mahusiano. Hiyo ndo asili ya mahusiano by the way. Asili ya mahusiano ni hivyo, kuvunjika kwa mahusiano ni kitu cha kawaida sana. Na wala usimcheke mtu mahusiano yanapovunjika, kwa sababu nature ya mahusiano ni maumivu. Ili usipate maumivu ya kimapenzi basi usijihusishe kwenye mapenzi. Lakini kujihusisha kwenye mapenzi lazima upate maumivu. Hakuna mwanadamu ambaye alijihusisha kwenye mapenzi afu hajapata maumivu. Umeona bwana, kwa sababu hata Adamu mwenyewe na Hawa walijihusisha kwenye mapenzi, lakini Hawa wakamsalisha Adamu kwa nyoka. Kwa hiyo asili ya mapenzi ni maumivu, lakini maisha lazima yaendelee.
Je, kwa hiyo unavyoona kwamba hawa watu wawili hawawezi kurudiana kwa sababu tumezoea walishaachana wakarudiana wakavalishana pete, wameachana tena. Kwa unavyoona hii inakuwa maji tu au watarudiana tu kama kawaida tulivyozoea?
Anaweza karudiana kama na mapenzi bwana alivyo, kurudiana ni kitu cha kawaida, kwa sababu mwisho wa siku huwezi kujua Kajala kupana chanua vipi kwa jamaa, anawezi jua jamaa naye kupana njia vipi kwa dada yetu.
Kurudiana ni kitu cha kawaida. Yaani swala zima la mahusiano kurudiana ni kitu cha kawaida. Sana tunaweza kuachana hata mara 100. Mimi kuna rafiki yangu mmoja aliachana na demu wake, demu kaja akaolewa, akazalisha mtoto wa kwanza, mtoto wa pili. Jamaa kupona hela akajitafuta, akapata hela, akaenda kumuoa yule yule. Sijui unaelewa bwana. Kwa hiyo kuachana ni kitu cha kawaida sana.
Usiabudu miungu wengine. Ya pili.
Modoji. Naam, salamu alaykum boss. Ah, nitakupigia bosi wangu. Ah, Modeoji wewe.
Tenda nyingine hiyo.
Tenda Modeoji anataka sio naenda kwenye sijui Mungu kufanyaje sawa. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo inaweza ikajua akarudia na kawaida sana. Yeah.
Okay. Kuna comment ambayo aliweza kuiandika mwenyewe Nai kwenye page yake, huku akiwa ameposti na kusema kwamba yeye ni mwanafunzi mwaka Nai, official Nai.
Nani?
Alisema yeye ni mwanafunzi wa EFM sijui au CBE, na sasa hivi umri aliofikia ni wa kutafuta mchumba, na mchumba ambaye anataka mahari yake ni kitabu tu cha dini. Kwa upande wako ukiangalia kweli mtoto kama Nai au binti kama Nai jinsi alivyo, ni wa kupewa kitabu cha dini au ni kutengeneza tu attention kwamba kuangalia sasa hivi amepoa, hajawa sana kwenye trending chart. Kwa kutafuta trending chart ameamua kuja vile. Kwa upande wako unaonaje?
Ah, kwanza Nai na kitabu cha dini chochote, hiyo Qur'an na Bible, kitabu cha dini kina thamani kuliko Nai. Hiko ni kitu cha kwanza inabidi ujue. Kwa sababu sisi hapa binadamu wote tunaendeshwa kwa misingi ya dini ya vitabu hivyo. Kuna watu wanaendeshwa kwa misingi ya Kikristo, kuna watu wanaendeshwa kwa misingi ya Kiislamu. Kwa hiyo Qur'an na Biblia ni vitabu bora na muhimu zaidi kuliko Nai. Inawezekana kwa 100% kubwa ni kwamba mtu akapenda bwana msaafu tu masafu bwana shika hii. Ni nzuri la Mungu anaipenda sana. Lakini kwa hicho alichokisema Nai sio kweli. Nai sio mtu wa hivyo. Ni msichana tu ambaye kama unavyojua na naye anajua watu wa Tanzania wanapenda nini wa Bongo. Penda kiki kiki tu. Kwa kazungumza vile kutafuta tu tension kwa sababu mimi na mimi atakuzwa na watu wengi. Kwa sababu ni msichana mzuri by the way, atakuzwa na watu wengi. Mwenyewe namtamanigi sana mtoto yule basi tu.
Unaona?
Namtamanigi sana leo.
Lakini umeoa
Sio kwa sio shida. Kiwango mwenyewe ananijua mimi ni gentleman. Kiwango mwenyewe wakati mwingine anaingia sasa, baby huyu mtoto vipi haumtaki huyu nikufanyia mpango mke wangu.
handsome boy
Kwa hiyo kazi unajua na mke wangu mimi anajua.
huyo,
Kwa hiyo mwisho wa siku ndio hivyo. Kwa hiyo kama nataka kuolewa kweli aolewe. Hata bosi wetu Akida anaambia bwana olewa bwana, umri unazidi kwenda. Maka sasa hivi ana miaka 32 sio 30 na ngapi, anajishushaga tu nyuma. Kitabu chake anakijua kitabu chake hivyo. Mimi anasema na olewa sio kwa anatumika sana, mwisho wa siku watu wakakutoka kuchoka. Kwa hiyo kutana ndondokea kwa Ozu, eti kwa Ozu. Ah, amejichanganya kile.
unaotana na Wema Sepetu wewe.
Amna, si namheshimu sana madamu wangu.
Unaotana na Chimama.
Ah, amna, mimi nampenda sana. Yeah.
Bwana, umegusia kidogo Whozu hapo. Kuna kitu kimenikumbusha kwamba kuna moja kati ya story ambayo iliweza kutrend kwamba Whozu na Wema Sepetu wanatamani kuingia kwenye ndoa, kuoana, lakini familia zinapinzana fulani hivi. Wewe unajua ni mtu karibu sana wa Whozu, na pia hata kwenye party yao ulikuwepo, ulipata nafasi hiyo. Una lolote ambao unaweza ukatudokezea au ukatupa tujue kwamba tunasubiria ubwabwa au tunasubiria tu sherehe za kawaida kama iliyopita hii?
Ndoa ni kitu kidogo sana. Unajua bwana, ndoa sio kitu kikubwa. Ndoa ni dakika 10 tu, mnaweza mkaoana. Bwana, mimi mtu fulani nimekubali kwa mama fulani kwa mali tuliokubaliana. Simple. Au kanisani kule hapo ni dakika 10. Lakini sherehe ukubwa ndo watu wengi wana gharama zinafanyika. Lakini ndoa ni kitu dakika 0. Ndoa ni kama kuslimu, ni kitu cha dakika 0 sana, lakini sherehe ndo kubwa. Lakini pia unajua kuishi kwenye ndoa wala sio gumu. Sio ngumu na kidogo. Yaani ukiamua kuoana, wana ila watu wanachukua kama ndoa ni kitu fulani sijui kiko, kama ndoa ni kama unaishi na demu, una demu. Utofauti wa ndoa na kuishi na msichana, huenda demu wangu siishi naye, lakini tukiwa kwenye ndoa lazima muishi wote kwa pamoja. Na kuishi na mtu ambaye unajua anayekubwa ndo mtihani, changamoto ni nyingi. Lakini pia inawezekana kwa sababu na mapenzi yalivyo, mapenzi hayana formula. Mapenzi sio kwamba 20.